Chede.
Huku bwana.
Huku.
MWIJAKU, MWIJAKU,
Huku.
Twende mpate huko, mpate huko.
una mashabiki wengi sana bwana.
Eh bwana, Konde, ili la kwetu. Umenielewa? Ili la kwetu limeisha, tumemaliza, tumefunga vilimilimi.
Nani yule Konde Boy?
Basi umeona HARMONIZE unaongea nini?
Ah, sawa eh?
Tulikuwa tunaongea tu tumefunga vilimilimi, albamu ya kwanza kubwa duniani. Baada ya Jay-Z kutoa albamu yake, hii ndio ya pili.
Ndio. Okay.
Sasa nimsikie msanii wowote sasa hivi anatoa, anasema anazindua albamu. Ole wako. Nimepaki huku Shede, twende mama. Ah, mama yangu wa stara we. Nashukuru mama, ngoja nimpeleke Shede kwanza kwenye parking hapo. Ona kichwa chake kilivyo.
Sasa MWIJAKU, umekuwa hapa katikati siku mbili tatu kwenye matamasha haya kwenye red carpet umekuwa ukipita na
Kwanza zingatia, ngoja kwanza zingatia nilosema. Asionekane msanii yoyote sasa hivi anatoa album kwa sababu
ya moto.
Kim kile unajua kile kitamu kile kimeshatoka.
Ehe.
Watu hata miaka 10 ndio watoa album zao.
Oa oa.
Hawatauza.
Sawa. Hapa katikati umekuwa ukitembea na Hamisa Mobetto.
Tunaenda lake. Kaa nyuma babu, kaa nyuma.
Leo yuko wapi?
Sasa unakaje huko?
Yupo hujamuona ndani mle?
Sijakuona naye.
Ah, sasa unaona mimi kaka yake wewe. Twende basi. Haya, poa poa.
Ehe.
Mama. Nashukuru. Nimefurahi. Ah, bwana mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu, ripoti zangu unaziona lakini?
Baba, siongei, nitaongea siku nyingine, nitaongea.
Unaziona? Naomba ongee siku nyingine. Tupo vizuri.
Ah, sana, wala sio kidogo.
Mzee, ripoti bado naendelea.
Inshallah.
Bado naendelea vizuri. Mila kwangu huyu analijua mimi. Ah, unauliza sarabu Pemba tena. Analijua mwenyewe. Kwa hiyo jamani, tunaomba isitokee albamu yoyote nyingine kipindi hiki. Na yoyote atakayetoa albamu tutakufa naye kwa sababu atakuwa anatupotezea ladha.
Unaizungumziaje albamu hii na ya DIAMOND PLATNUMZ?
Wewe bwana, wewe unatafananisha vitu vya kupumbavu na albamu bwana wewe. Acha kufananisha vitu vya kupumbavu na albamu ya maana hii bwana. Wewe vipi ndugu yangu? Hiyo huo uchafu unaozungumza. Hii tuzungumzia uzinduzi wa albamu.
Tofauti yake ni nini labda unavyoona?
Angalia nyimbo pale. Kuna kwanza umeona creativity ndio anafanya pale. Vipi unataka kunitia aibu ndugu yangu? Unanitia utofauti huko kuanzia kwenye utofauti umeanzia kwenye creativity.
Tunataka tujue tofauti maana yake nyimbo za Diamond na hizi hapa za leo.
Yaani utofauti umeanzia kwenye creativity. Ninaposema creativity, ubunifu wa nyimbo. Umeona stage pale, kila saa stage inabadilika. Mara stage imekuwa blue, imekuwa nyekundu, imekuwa nyeupe, Blue, nyekundu, nyeupe, kwa ndio hivyo.
Sasa kwa
Suti lakini unaiona lakini vizuri.